Twawambia nakupeni tahadhari enyi nyote askari, musije kuwa tayari vibaya kutumiliwa, musiwe na wasiwasi Sefu akiwa raisi, posho zisizo kiasi nyinyi mutaongeza. Nataka nikwambieni hapa petu visiwani, hata tawala Huseni wallahi na wapia Waunguja na Wapemba kwa pamoja na waomba, tusijelegeza kamba hapa tushapofikia. CCM Waunguja njoni tuwe wamoja, Magufuli hana haja yenye nawaambia. Wenye chembe za imani CCM visiwani, wote wepigwa na chini, Huseni wakaletewa. Kwa hivyo ni uhakika wenzetu wa Tanganyika, Zanzibar itaka waigeuze mkoa. Apitishwa Huseni akawa madarakani, Zanzibar visiwani twenda uko nawambia. Ya Ilahi ya Satari, waja wako tusitiri, utuepushe na shari za viumbe wabaya.
Nataka niwakumbushe pia kwamba mwaka 2015 Wazanzibari tuliamua, na tulipofanya maamuzi tulichagua. Bahati mbaya sana CCM wakapora ushindi wetu, hila ziliwashinda, wakalitia jeshi uwanjani. Hata mimi nilikuwa mgombea, nikabaki na karatasi yangu mkononi. Ndugu zangu, ni muhimu tukumbuke kwa nini tulichagua, kwa nini tulichagua na kwa nini tulichagua. Ndugu zangu na Wazanzibari wenzangu, sisi mwaka 2015 tulichagua matumaini juu ya dhiki na kutapatapa kusokwisha. Tulichagua wema juu ya ubaya. Tulichagua umoja juu ya utengano. Tulichagua utawala bora na wa haki. Tulichagua utawala wa kikatiba na wa kisheria. Ndio tulioyachagua sisi. Tulifanya maamuzi 2015 kwa maksudi ya kufuta ubaguzi ndani ya nchi yetu. Tulichoshwa pia na tukafanya maamuzi mwezi ule wa Oktoba mwaka 2015 wa kufuta chuki za kisiasa ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu Wazanzibari, tushachoka, tumeshachoka, tumeshachoka na hizi chuki za kupandikizwa. Mimi kila nikifikiri haingii ndani ya akili yangu Kwa nini miaka zaidi ya 50 baada ya mapinduzi kwamba bado Wazanzibari tunaendelea kupandikiziwa chuki juu ya huyu Mpemba, huyu Muunguja, huyu Mkaskazini, huyu Mkusini? Lakini zote ni siasa hizo, na nasikitika kusema kwamba chama kimoja ambacho kinapalilia mbegu za chuki hizo za kisiasa, kwa bahati mbaya sana, na nasikitishwa sana, ni Chama cha Mapinduzi. Kiongozi wa chama alisema moja likanigusa. Alituambia kwamba mgombea wa Chama cha Mapinduzi anazungumzia kujenga bandari ya Mpiga Duri, wakati waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisimama ndani ya bunge akasema kwamba fedha hizo hawawezi kuzitoa kwa sababu wakizitoa itakufa bandari ya Dar es Salaam. Mpo? Itakufa bandari ya wapi? Wazanzibari tufe, ya Dar es Salaam iwe hai. Lakini ni choyo tu hicho, kwa sababu bandari ya Hong Kong ambayo ni kisiwa ambacho ni sehemu ya China, bandari ya Hong Kong inanufaisha bandari kubwa za bara la China. Lakini sisi Wazanzibari tufe. Ndugu zangu, tunahitaji kiongozi jasiri, anayeaminika, asiyeyumba na anayeweza kufanya maamuzi kwa niaba ya Wazanzibari. Naam, hakuna ila Maalim Seif. Kuona kwamba kwa miaka yote hii nchi yangu Tanganyika inaikalia kimabavu Zanzibar katika mwamvuli wa uongo wa muungano. Naona aibu sana kwamba ufukara wa Zanzibar chanzo chake kikuu ni kitendo cha nchi yangu, nchi ya Tanganyika, kuikalia kimabavu Zanzibar. Najisikia haya kweli kweli kwamba uongozi mbovu uliopo Zanzibar chanzo chake ni nchi yangu ya Tanganyika kuwachagulia Wazanzibari viongozi. Hivyo basi, hizi ni salamu kutoka kwetu wenzenu kutoka Tanganyika kwamba wakati huu wale tunaona aibu ya ukoloni wa Tanganyika tutapambana pamoja na nyinyi ili kuhakikisha ukoloni wa Tanganyika unafika mwisho. Wa kuwadhulumu wagombea wetu. Na mimi nataka niwape kauli ya chama. Chama chenu, sisi viongozi wenu hatutakuwa tayari kuona mgombea hata mmoja anadhulumiwa alafu sisi tuendelee na uchaguzi. No candidate, no election. Hakuna mgombea, hakuna uchaguzi. Na wasizani tunatania. Tutamwita baadaye hapa kiongozi wa chama aje aseme hapa.
Aje aoneshe hapa kwamba haya tunayoyasema siyo maneno matupu. Wakijaribu, wakithubutu, vitendo vizito vinakuja. Wazee wetu waliamua kuunganisha nchi mbili zilizo huru na kukubaliana mambo yepi ni ya pamoja na mambo yepi kila nchi itaendesha yenyewe. Mwanzoni yalikuwa mambo 11, baadaye yakaongezeka mpaka mambo 22. Katika shughuli za uendeshaji wa mambo hayo ya muungano kuna mapato na matumizi. Wizara za muungano zinatengeneza fedha na zinatumia fedha. Kuna kodi ambazo ni za muungano na ambazo sio za muungano. Sasa kwa mujibu wa katiba, mabadiliko ya katiba ya mwaka 1984 iliwekwa ndani ya katiba kwamba kuwepo na tume ya pamoja ya fedha ambayo itakuwa na kazi ya kufanya uchambuzi wa fedha za muungano, ziwekwe kwenye akaunti moja, halafu zitumike kwa mambo ya muungano. Ziada inayobakia, kama kuna ziada, nchi mbili zilizoungana zigawane kwa fomula waliokubaliana, na kama hakuna ziada, kuna nakisi, nchi mbili zilizoungana kwa fomula waliokubaliana zichangie ili kuziba ile nakisi. Katiba iliweka tume ya pamoja na sheria ikatungwa, pamoja na kwamba ilichukua muda mrefu na kanuni zikatungwa. CCM mwaka 2015 kwenye ilani yao ibara ya 143 H waliahidi kwamba sasa baada ya muda mrefu ili kumaliza kero za muungano, sasa wataanzisha akaunti ya pamoja ya fedha za muungano. Ndani ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 143 ya fedha za muungano. Tumefanya hesabu zetu, tumegundua Zanzibar inapunjwa fedha zake. Ukizigawa kwa miaka 10, ukisema uzilipe yale malimbikizo ni sawasawa na shilingi bilioni 660 kila mwaka kwa miaka 10 inayokuja. Mtalii, naomba niwaulize Wazanzibari, naanza hapa Pemba, bandari ya Mkoani imejengwa? Sijasikia. Bandari ya Mkoani imejengwa? Bandari ya Wete imejengwa? Sasa nauliza kwa maana ya Zanzibar nzima, bandari ya Maruhubi hiyo ya Mpigaduri imejengwa? Na Mansuri amewaeleza hapa alichokisema waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mpango bungeni, wakati wa bunge wa Zanzibar waliposimama kidete kutaka bandari ile kujengwa ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waziri wa fedha kama alivyosema Mansur akasema bandari hii ikijengwa itaiua bandari ya Dar es Salaam. Hii maana yake nini? Maana yake Zanzibar inapotaka chochote iende kupiga magoti kwanza Tanganyika, na kwa miaka 5 Magufuli na bandari ya Mpigaduri haikujengwa. Ukifumba macho kidogo, wamewajaribu. Hii wanasema ni provocation, wanawachokoza. Halafu msipofanya lolote, tunakwenda kwenye uchaguzi, Maalim wanashinda, wanafanya waliofanya 2015, wanaamini kwamba hamtafanya lolote. Lakini mkichukua action sasa hivi, tutakwenda kwenye uchaguzi, watu watapiga kura, Maalim atashinda, atatangazwa, atakula kiapo na atakuwa na baraza la mawaziri kamili. Mkimnyima wawakilishi kupitia mezani ambazo CCM wanataka, Maalim hataweza kuongoza serikali. Na siku ya kwanza tu watampigia kura ya kutokuwa na imani, sababu hatakuwa na wawakilishi. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Huu ndio mtindo ambao wanataka kuufanya. Wameshajua wanashindwa urais na dunia inawatazama, wanajua dunia inafuatilia nini kitatokea Zanzibar. Kwa hiyo wanataka basi huo urais washindwe, lakini baraza la wawakilishi liwe lao. Ndio maana tumeachua wawakilishi 7 tu huku Pemba, 11 wameondoa, wawakilishi Unguja wameondolewa, mpaka kina Jussa hao wote wamepigwa marufaa wote, kwa sababu wanataka kulishika baraza. Wameshajua wameshindwa urais, wanataka Maalim akitangazwa siku ya kwanza amefungua baraza, wanampigia kura ya kutokuwa na imani. Tusiruhusu hilo, twende tukarejeshe wagombea wetu. Sawa sawa, mnanielewa vizuri?
Sawa sawa. Kwa hivyo uko tayari kuua, nasi tunamwambia tuko tayari kufa kwa nchi yetu. Au nyie mko tayari? Hamko tayari nyie? Hamko tayari nyie? Mimi nimesema uamuzi wote utakaochukua kuingia barabarani nitakuwa mbele. Sawa sawa. Mimi nitakuwa nini? Nitakuwa mbele. Kwa Magufuli, kama una utu wa kuua, niue mie kwanza. Sawa sawa. Utaniua mimi kwanza. Leo tumefika hadi leo ile aliyosema ndugu zetu, Zanzibar imekuwa ni koloni tena chini ya Magufuli, wazi wazi kabisa. Leo mpaka wasimamizi wa uchaguzi wanaweza kutoka bara kwamba Wazanzibari hamna maana yoyote. Mie inashangaa au CCM wanaojinadi na kujitapa, huyu mwenzenu si mwenzenu, hawaamini, hawaamini. Kaleta watu kutoka bara kwa sababu hao ndio wanaamini watatekeleza yale ambayo atawaagiza. Sawa sawa. Kwa hivyo wasimamizi wa uchaguzi wa wilaya zote wa majimbo yote ni kutoka bara. Jamani, kama mnataka mnakataa udhalilishaji, mnataka mfikishwe wapi? Kwamba hata msimamizi wa uchaguzi lazima atoke bara kwenye colonial power, kwenye colonial power. Wewe Mzanzibari huaminiki. Miaka yote nafanya uchaguzi hapo, wasimamizi wa Kizanzibari tena wote ni wakareketwa sisi, lakini sisi we didn't care kwa sababu ni Wazanzibari wenzetu. Lakini leo unatokea mtu kutoka Masaini ndio anakuja kuwa returning officer Zanzibar. Umetudhalilisha ya kutosha. Leo mkuu wa usalama wa Zanzibar, na kama alivyosema ndugu zetu hapa, misingi iliyowekwa na Mzee Karume na Mwalimu Nyerere kwamba kuna nafasi za kazi lazima kwa Zanzibar, kwa Wazanzibari wenyewe. Moja ni nafasi ya naibu mkurugenzi wa usalama wa taifa. Tulikuwa na kijana wetu mzuri tu, wana CCM wenzao, kaondolewa kwa idhara kubwa, kaletwa mtu kutoka Tanga, na mtu huyu Magufuli alimsifu sana kwamba huyo hajapata kushindwa kazi. Na kwa Zanzibar kazi iliyopo ni kuhakikisha kwamba ati Hussein Mwinyi anachaguliwa. Hiyo ndio kazi yake. Atamwambia Magufuli, kama hajashindwa Mara hii Chongole atashindwa Zanzibar. Sawa sawa. Chongole atashindwa wapi? Zanzibar. Alipoingia Magufuli 2015, hatua ya kwanza walitoka nini? Vyama vya siasa havina ruhusa kufanya mikutano isipokuwa CCM tu peke yake. Sasa hata ile sheria, katiba, rais ambaye hata katiba haiheshimu, unamwitaje huyo? Unamwitaje huyo? Kwa hivyo chini ya serikali ya Maalim Seif ya ACT Wazalendo, kwa kweli mikutano ya vyama, maandamano na shughuli nyingine vitaruhusiwa, hapana tatizo lolote, ni haki yenu ya kikatiba. Sawa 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 sawa. Lakini sote ni wamoja, sote ni Wazanzibari. Sawa sawa. Chairman Mao alisema let a thousand flowers flourish, yawache maua 1000 achanue. Sawa sawa. Ni hapo ndo utajiri kwa utamaduni wa nchi. Sawa sawa. Kwa hivyo chini ya serikali yangu hamtabanwa banwa. Sawa sawa. Lakini la pili, katika kuimarisha umoja na waahidi Wazanzibari, mtaunda serikali ya umoja wa kitaifa kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 na kama ilivyorekebishwa mwaka 2010 chini ya urais wa Amani Abeid Karume. Kwa hivyo tutarudi kwenye serikali ya umoja wa taifa na vyama vyote ambavyo vitatimiza vigezo vya kuwemo katika serikali hiyo watakuwemo. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi nataka wote, nikiwa rais, sitokuwa rais wa ACT Wazalendo, nitakuwa rais wa Wazanzibari wote kabisa. Sasa mnajua Zanzibar kuna wana ACT Wazalendo, kuna wana CCM, kuna Chadema, lakini wewe kama rais ni baba kwa wote hawa, watende haki wote hawa. Sawa sawa. Lakini la pili nalizungumza ni suala la kuboresha maisha yetu kiuchumi, na mimi nalosema, waheshimiwa, kwanza ni ahadi yangu kwamba lile ambalo litafanyika Unguja na Pemba lazima lifanyike. Serikali zote tangu koloni na zote CCM, Pemba imetengwa.